Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari zenu, karibu tena kwenye elimu yetu ya meditation, elimu ya jicho la tatu, ili uweze kufahamu zaidi maana ya jicho la tatu ama meditation. Meditation na namna ya kufungua chakra. Sawa, kwanza unatakiwa kuwa na maandalizi yaliyokuwa ya muhimu. Maandalizi ya kwanza ni kupata mavazi yaliyokuwa mepesi, na maandalizi ya pili ni kuwa nomo, yaani usiwe na mawazo ya aina yoyote yale. Unapokwenda kuliendea zoezi hili, acha mawazo ambayo yamekutawala ili uweze kukamilisha zoezi la meditation. Kitu kingine, unatakiwa kuwa sehemu tulivu, sehemu iliyotulia, sehemu isiyokuwa na kelele, na kama umefungulia redio yako ni bora uiweke sauti ya chini, sawa? Kwa sababu unapokuwa umefungulia redio ama kuna kelele, inaweza kukutoa katika mudi ya zoezi hilo la meditation. Kwa hiyo huwaga tunashauriwa sana kwamba tufanye zoezi hilo kunapokuwa hakuna kelele ya aina yoyote ile. Ama unaweza ukawa kama unahitaji kwamba usisikie kelele za watu wengine, basi ukaweka foni yako masikioni, ukafungulia redio yako kidogo, ili mradi tu ikutoe katika hali ya mawazo, uwepo katika zoezi lile. Lakini nzuri zaidi ni ile ambayo unafanya usikii kelele yoyote ile. Wale ambao unafanya unakuta anaweka mziki, ujue tayari alishafungua chakra, alishafungua jicho la tatu. Kwa hiyo una uwezo hata kama ukiwa umeshafungua ukasikiliza mziki na ukaendelea na zoezi lako la meditation. Na jambo lingine, meditation inasaidia kwanza kimwili, kufungua mishipa iliyokaza, mishipa iliyokuwa haina ushirikiano na mishipa mingine. Na meditation inakufanya mfunguko wa akili uliokuwa mkubwa, kujua vitu kabla mwenzako hajavijua, kufahamu chochote kitachokuja baadaye kabla bado hakijafika, kumfahamu adui yako kwa kina, ama kumfahamu aliyekuwa sahihi, huenda rafiki ama ndugu. Kwa hiyo meditation inasaidia mambo mengi sana. Ikiwa wewe pia unahitaji kuwa mwombaji, mfano wachungaji ama mashehe, sawa, kuwa na nguvu ya kiroho, basi fanya zoezi la meditation, fungua jicho la tatu, basi tambua utakuwa umeingia katika nguvu za kiroho. Hata ukiwa umesimama madhabahuni na ukaomba ukakemea, basi tambua kuwa wale waliokuwa na mapepo watadondoka, na wale waliokuwa na ushetani zaidi, na pia tunasema uchawi, basi utaona wanaweza kupita mbele kwa amri ambayo wewe umeamrisha. Kwa hiyo fanya zoezi hili kwa kina, na fanya zoezi hili ukiwa huna mawazo ya aina yoyote, na pia fanya zoezi hilo ikiwa kama hiyo picha inavyoonyesha hapo, namna ya ukaaji. Unakunja miguu, yani tunaita tayatu, mikono yako ikiwa imeelekea katika miguu na ukiwa kawaida kabisa, ili kuweza kulifikia zoezi la meditation ama kuweza kufungua chakra. Zoezi hili litakufanya kuwa imara sana na ukiwa na nguvu ya uponyaji ndani yake. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe unahitaji kujifunza, basi karibu sana katika mafunzo yetu, na tutakufundisha na utaelewa na utafungua jicho la tatu na utakuwa katika nguvu ya kiroho. Namba hizo hapo, usisahau kusubscribe.